You accepted on the earth.
Umekubaliwa duniani, hakuna ule alizaliwa kiroho ni wakati wa kupanda kiroho.
No one in the spirit. That you born in the spirit. It's the time to ascend.
Ule alizaliwa mwili atashuka kubaki mwili.
Who is born in the flesh will go down. Spirit.
Nataka niongee na maroho.
But to tell you the spirit.
Ni watu wa kiroho, ni watu wa kiroho watanielewa.
If people are there, if the people of the spirit, they will understand me.
Shetani aweza kukombanisha kwa kwake,
Satan can't make the conflict to his man.
lakini ukiona kwa maisha yako ukitoka kwa hii vita nyingine ina sio wewe, shida ni kile kiko juu yako kinakuletea vita.
But if you see in your life, if you come in the battle, the problem is not you. The problem is what is upon you. Is bringing battle.
Hii
This one
ni mkusanyiko ya watu wale walitumwa duniani na kitu.
is the gathering of the people who send with something in the earth.
Watu wale wana kitu cha kupeana kwa dunia.
People with something so that to spread to the world.
Kuna mtu mwingine unajaribu ndoa, wanaume wanakukimbia wao wenyewe, unafikiria ni wewe uso mbaya, lakini ukijiangalia kwa kioo unazidi wengi nyuma yako.
Someone, you try the marriage, many are running away from you. Do consider you have ugly face. But once you look on, you are for more than others.
Tena na wengine wana kipara lakini wanaolewa,
Then others have a body but are married.
wengine wanafanana na wababu yao lakini wanaolewa.
They are having the face like you are grandfather, but they married.
Lakini ukijiangalia wewe uko tu sawa, ukijifananisha na jirani unamzidi kabisa.
But once you look yourself, you are just okay. If you compare yourself to the neighbor, you are most beautiful more than her.
Ukimfananisha na huyu wa kushoto hawezi hata kukufikia.
If you compare to somebody else, he's not able to reach you.
Unajiuliza ni nini?
You ask yourself, what's wrong?
Kwa sababu kuna kitu haujielewe.
Because you doesn't understand something.
Unataka uishi maisha ya watu wote, na wakati kile kiko ndani mwako akijakubaliana na matokeo unayokipatia.
You want to live with the kind of the life of other people. Once what is within you is not accepting with the result that you are giving.
Kama mafuta yako hayakubaliana na decision yako, mafuta inaweza kukupiga pia vita.
If your anointing is not accepting with your decision, anointing can battle you.
Kuna watu wana fight na mafuta, lakini hawajui wana fight na mafuta.
Some people are battling with the oil. They are fighting against the oil.
Mafuta inataka imupeleke kushoto,
Anointing want to take you to the left hand side, but you are pulling the oil to the right hand side.
yanavuta mafuta kulia. Sasa yeye na mafuta wanavutana.
You are scrambling with the oil. You are pulling one another.
Aliyepoteza kondoo ya Sauli ni nani?
The one who has lost that donkey is woman.
Yaani Mungu yeye alikuwa anasubiri kondoo ipotee njoo mtume Sauli asema nenda ukapakwe mafuta.
God was wait so that that donkey shall be lost, so that he can be anointing someone.
Yaani wewe uweza kupaka mtu mafuta bila kupoteza kondoo. Yaani ili wewe uwe mfalme
At this point, so that he shall become the king.
lazima mbingu isababishe kupotea kwa vitu.
The heavens must make the thing to be lost,
Ili wewe upakwe mafuta lazima vitu vingine vipotee.
so that to be anointed. Some other things shall be lost,
Ili wewe upakwe mafuta lazima kondoo ya baba yako ipotee.
so that to have the anointing, the sheep of your father must be lost.
Haujanielewa?
You have not understood me.
Ili wewe uinuliwe lazima majirani yako wapoteze vitu.
So that to be promoted, your neighbors must lose some things.
Mafuta ikianza kutafuta mtu inaweza kupoteza vitu vingine, ili upate sababu ya kumtafuta Mungu na Mungu akuingishe kwa makusudi yake.
Anointing. If you start to seek someone, can make other things to be lost. So that you have the reason to seek God. Then God will put in the anointing.
Ndio maana kwenye kongamano hii kuna vitu utapoteza na vitu utapata.
That's why in this conference, there are things you'll lose. Then there are things you'll get.
Kila kitu kinakuwa kikwazo cha kutokukutana na mwito wako.
Everything is becoming hindrances for you not to be in your clan.
Kitabaki hapa, kitapotea hapa.
We remain here. We lose here.
Wakati utatoka, utatoka na vitu ambavyo ni vya lazima na vya bei kwa safari yako.
Once you come out, you'll come out with the things that is the oil in your journey.
Upako inaweza kukukosanisha na watu.
Anointing can make you to be in trouble with the people.
Kama unaona upako inakunga na watu,
You see the anointing is joining to people.
hiyo sio upako.
That is not a real anointing.
Upako inasababishaka kupoteza kwa vitu.
Anointing is causing the thing to be lost.
Angalia, upako inaweza kukupotezea marafiki.
Anointing can make you to lose your friends.
Upako inaweza kusababisha watu ambao ulikuwa unawasaidia sana wanakukimbia, wamekuacha.
Anointing can cause the people whom we are supporting can run away from you.
Upako inaweza kufanya huku unafuata watu, watu nao wanarudi nyuma.
Anointing can make you, once you follow people, then they go back.
Kwa sababu upako inaleta mabadiliko.
Because anointing is bringing transformation.
Hiyo mabadiliko inaweza kukubadilishia na hali ya watu.
That is transformation. Can transform even the kind of people in your lives.
Watu naona leo ni wa muhimu,
People whom you see are important.
kesho wanaweza kuwa wana muhimu kwako.
Tomorrow they can't be important to you.
Upako inaweza kukutenga na familia.
Anointing can separate you from family.
Upako inaweza kubeba kazi yako.
Anointing can make your job to be lost.
Upako inaweza kubeba time yako.
Anointing can take your time.
Upako inaweza kunyang'anya kila kitu Kwa maisha yako.
Anointing Can take away in your lives. Amen. So that you may ascend.
Biblia inasema kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaita Yakobo, Akabarikiwa na baba yake.
The Bible says there was certain youth. He was calling Jacob. He was blessed by his father.
Mnajua historia, sina huko.
You know the history.
Akabarikiwa na baba yake, akapewa upako kwa kuwekelewa mikono.
He was blessed by his father. Then he was given anointing by being laid the hands.
Upako unaweza kuipata hata kwa usingizi.
Anointing you can get even through vision.
Upako hata kwa ndoto.
Anointing even through dreams.
Upako hata kwa kuwekewa mikono unaweza kuipata.
Anointing even through laid the hands, you can get it.
Upako kwa kusikia neno la Mungu wanaweza kutambukiza upako.
Anointing of hearing the word of God, you can get it.
Upako hata kwa kitambaa wanaweza kutambukiza upako.
Anointing even through the cloth, you can be given it.
Upako hata kwa microphone wanaweza kutambukiza upako.
Anointing even through microphone, you can be given.
Yakobo amepata upako kutoka kwa baba yake kwa kutambukizwa na mikono.
Jacob, he has got anointing from his father by being laid the hands.
Siku aliyoipata hiyo upako ndio siku vita yake ilianza na kaka yake.
The day he got that anointing is the day the battle started with his brother.
Yakobo walikuwa naikaa na kaka yake, wakikula pamoja, wakiongea pamoja.
Jacob, they were calling with his brother. They were eating together. They were talking together.
Dogo, vipi leo?
Ah, what's up, my brother?
Mmepika nini na mama?
Ah, what is going on?
Mchuzi iko. Lakini siku Yakobo aliwekewa mafuta, ndio siku uadui ulianza na kaka yake.
But see, the day Jacob laid the hands is the day enmity started with his brother.
Wakati mengine auelewe, ulikuwa vizuri na dada yako usiku, lakini asubuhi umeamka, dada yako amefura.
Another time, you are not understanding. You have a good relationship with your sister at night, but in the morning, you are waking up. His sister is hating you.
Amefura nini? Kuna vitu ameviona usiku, kuna vitu ameviona usiku, kuna vitu ameviona juu yako, kuna vitu ameviona juu yako.
There are things he has seen at night. He has seen some things at night. He has seen something upon you. He has seen something upon you.
Upako itakuletea maadui, hata kwa familia yako kutatokea maadui.
Anointing will bring enmity. Even in your life, you will be in trouble.
Yakobo amepata adui.
Jacob, he has got the enemy.
Adui wa kwanza sio wa nje ya familia yake, lakini wa ndani ya familia yake.
The enemy that is fasting is not out of his family, but the inner family.
Mimi hata kanisani sijali uadui.
Even in the church, I don't care the enemy.
Ukinichukia kanisani, najua hauna chochote, ndio maana umenichukia.
If you hate me, I know that you have nothing, that you have hated me.
Kwa sababu aliyekuwa na upako aweza kugusa mpakaliwa mafuta mwingine.
Because the one with the anointing, he can't touch somebody with the anointing like him.
Biblia inasema usiguse mpakaliwa mafuta wangu.
The Bible says, don't touch my anointed one.
Ndio maana unaona Daudi hata kama alijua ya kusema Mungu amemtupa Saulo,
That's why you see David, even before knowing that God has thrown Saul, but David, he didn't touch Saul.
lakini Daudi akumshike Saulo, asikuheshimu Saulo,
If he doesn't respect Saul, he didn't respect Saul.
akumheshimu Saulo, aliheshimu upako wa Saulo.
He honored the anointing within him.
Kama unaona kanisani mpakaliwa mafuta aheshimu mafuta nyingine, mafuta yake haikutoke kwa Bwana.
If you see in the church, somebody who is anointed is not honoring another anointing. His anointing didn't come from the Lord.
Hapana, mafuta kutii mafuta, mafuta inaheshimu mafuta, mafuta kutumikia mafuta, mafuta kuinua mafuta, mafuta kuinua wengine.
No. Anointing. You see, answering the anointing. Anointing. Respecting anointing. Anointing is serving anointing. Anointing is raising up anointing. Anointing is promoting others.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama unaona mtu unaomba naye kanisa moja, anakupika vita kwa sababu ndani mwake hamuna mafuta, hamuna mafuta, hamuna mafuta.
If you see someone, you pray with him in the same church, he is battling you because within him he has no anointing. He has no anointing. He has no anointing.
Aliyekuwa na mafuta atainua mafuta.
The one with anointing, he raised up with anointing.
Ukiwa na mafuta, ukikutana na mtu wa mafuta, lazima mafuta icommunicate, icommunicate.
If you have anointing, if you meet somebody with anointing, anointing must communicate. Must communicate.
Nainua mkono yangu mwaka hii, wale wote Mungu akuconnect na watu wa kufanana na wewe.
I lift my hand. This year, those who have not heard me, God connects you with people like you.
Mungu akuconnect na watu wana kitu kama cha kwako.
God connects you with the people like you.
Ndio maana Maria alipokutana na Elizabeth,
That's why Mary, once he met Elizabeth,
watoto wakaanza kucheza.
children started to chase.
Yohana anamwambia Yesu kwa tumbo,
That's why he said in the womb, my young brother, I'm going back before you.
dogo, tatangulia, takusubiri uko baharini wewe, tutakutana baharini.
I'm waiting for you. You are to the sea. We'll meet you.
Usisahau address.
Don't remain.
Yesu anasema shalom, pakaliwa mafuta, kaniangalie.
Jesus says, Amen. The anointed ones.
Mafuta inaandaa safari ya mpakaliwa mafuta mwingine.
Anointing is preparing the journey of anointed one.
Wewe haweza kuandaa ukubwa wa mwingine kwa sababu mafuta yako imemwagika.
You got to prepare the greatness of somebody else because anointing is poured down.
Na unajua mtu akishamwaga mafuta
Then you see once somebody is poured down his oil,
anakuwa uso na midomo
His face is like
Binaanza kufanana.
they start to be resembling.
Uso hajaongea lakini midomo tayari imeongea.
Before speaking, his lips has already spoken.
Ambia jirani yako Mungu
Akuweke mafuta.
Tell your neighbor, God give you oil.
Haujue mafuta yanafanya mtu anakuwa mrembo.
You know, anointing is making somebody to be beautiful and handsome.
Biblia inasema wakati Musa alikuwa anashuka mlimani,
The Bible said that once Moses was descending from mountain, his face was shining
uso yake ilianza kumeremeta
kwa sababu ya upako.
because of anointing.
Wakati utatoka kwa kongamano, uso yako ikameremete, uso yako ikameremete kwa sababu ya upako.
Once you come out from this conference, your face shine. Your face shine because of anointing.
Biblia inasema Yakobo akaanza kumkimbia kaka yake.
The Bible says Jacob started to run away from his brethren.
Yakobo akashinda utulivu,
Jacob he failed to be in peace.
Akakosa utulivu kwa ajili ya upako alioipokea.
He lacked the peace because of anointing that he received.
Anaanza kuwindwa, ameanza kukimbia kimbia, amejikuta hana makao, hana makao, hana makao.
He started to be attacked. He started to run everywhere. He has found with no settlement. He has no dwelling place. He has no dwelling place.
Kuna watu hawana makao kwa sababu ya zawadi waliopewa.
People have no dwelling place because of the gift they have been given.
Kuna watu hawana makao kwa sababu ya mwito waliopewa.
Some people have no settlement because of the calling they have been given.
Lakini acha nikwambie, kwa kuzunguka zunguka, katika kuzunguka zunguka,
But let me tell you, of just rounding, in rounding,
Katika kuzunguka
in his movement, he reached the point.
akafika sehemu akachoka, akaokota jiwe, akaweka hapo,
He got tired. He picked the stone. Then he put it there.
akalala.
Then he laid upon it.
We zunguka tu.
You just round.
Alipoweka kichwa yake akalala usiku.
Once he laid his head, he slept at night.
Biblia inasema kitu cha kwanza, Yakobo akaona mbingu zikafunguliwa.
The Bible says, the first thing, Jacob saw the heavens are opened.
Wakati mbingu zikafunguliwa, akaona ngazi imewekwa kutoka sehemu alikuwa na mbingu.
Once the heavens are opened, he saw the ladder. Ladder is set up from tied to the connection of heaven.
Ni wakati ambao mafuta iliyo ndani mwako itaingia kwa connection na ufalme wa mbingu.
It's a moment the oil within you is connected with the kingdom of heaven.
Acha niwaambie, kwa kongamano hili ngazi imewekwa kuanzia leo.
Let me tell you, this conference set up, the ladder is set up From now in your life must be angels ascending with the history, ascending with the answers.
Lazima pa maisha yako kuwe wa malaika wakipanda na historia yako, wakishuka na majibu yako. Kuanzia leo mambo yaanzishwe kati yako na ulimwengu wa roho.
From now in your life, make sure you set up, be connected to the spiritual realm.
Ngazi ikishawekwa, maana yake language lazima ibadilike.
If the ladder is set up, means that language must change.
Tunaanza kuongea vitu vile macho hayawahi kuona.
We start to speak the things that we never seen by naked eyes.
Wakati inaenea ambayo inabidi tuongelee vitu vile watu hawajawahi kuona,
Time is now that we're supposed to speak the things that the people never witnessed, the things where the world never heard it.
vitu vile dunia haijawahi kusikia. Wakati utarudi kwa familia yako, fanya vitu vile hakuna mwanamke ashawahi kuvifanya kwa familia yako.
Once you come back to your family, do what the things that never woman who ever done it.
Kisha kongamano hii, nunua gari ile hakuna mtu ashawahi nunua.
After this conference, buy the car that no one ever bought.
Nimelaani kununua vitanda vya mtu
I've cursed to buy the used beds.
amelala kwa hii kitanda, ameota mandoto mabaya, kisha ameuza na wewe umenunua.
He has slept and dreaming body dreams, then you have bought it. Transform language of the family of yours.
Familia yako, ongea vitu vya mbingu duniani.
Speak the things of heaven on the earth.
Ni wakati wa kuongea vitu vya mbingu duniani.
It's the time to speak the heaven things on the earth.
Mungu amesema nini kwa ajili
yako?
God has spoken what about you.
Kile Mungu amesema ndio kile kitakufikia wewe.
What Lord has proclaimed in heaven is what will come to you.
Ndio kile kitakufikia wewe.
Is what will come to you.
Ndio kile kitakufikia wewe.
Is what will come to you.
Siku moja Paulo alikuwa amekaa.
One day Paul was seated.
Biblia inasema akaona malaika akamtokea,
The Bible said that he was appeared by an angel.
akamchukua, akamwambia njoo twende.
He took him and he said, let's go.
Wakati walipoenda wakafika sehemu, yule malaika akamwacha.
Once they went, they reached a point that angel left him there.
Haleluya.
Amen.
Wakati yule malaika akamwacha, Biblia inasema Paulo akaangalia hiyo fasi, akatambua hiyo fasi in the spirit realm, ya kusema hii fasi niko
Once that angel departed, the Bible says, Paul, he looked at that place. He determined that place is ni katika ulimwengu wa roho. That is the position I am.
Siko duniani, niko katika ulimwengu
I am not in the world. I am in the spiritual realm.
Wakati alipotambua,
Once he knew,
Alifikiria njo mwisho,
he considered this an ending.
lakini baadaye akaona tena malaika mwingine akamtokea, akamwambia, Paulo, panda tena.
But after later, he saw another angel appeared to him. He said to him, Paul, ascend again.
Paulo alikuwa mbinguni, lakini akaona tena mbingu ingine inafunguka.
Paul was in heaven, but he saw another heaven is opened.
Malaika akamwambia, mbingu haishie pale, Panda tena.
The angel said to him, the heaven is not ending here. Ascend again.
Alipopanda sehemu alienda akakutana tena na mwingine, anamwambia Paulo, sio sehemu ulijua kufika, Mungu amenituma nikutoe tena level huko, panda tena.
Once he ascended, where he went, he found another angel. He said, Paul, it's not the place that you expected to come. God has sent me. I shall take you from here. Ascend again.
Biblia inasema malaika aliyokuwa kumchukua akamwambia panda tena ufike hapa, kwa sababu kuna mambo nataka nikwambie.
The Bible says, the angel who took him, he said to him, I come up here, reach here, because there are things I want to tell you.
Kanisa, kuna vitu Mungu anataka
Church, there are things God wants to tell you.
Kuambia. Kuna vitu Mungu anataka uvijue.
There are things God wants you to know them.
Kuna mambo Mungu anataka uijue kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya mwito wako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya zawadi.
There are things God wants you to know them. For your marriage, for your calling, for your ministry, for the gift.
Kuna mambo haujaijua, Mungu anataka ujue zaidi ya hiyo umejua.
There are things you have not known. God wants you to know them more, more than the way you used it to know.
Shida yako haupende kupanda.
Your problem, you have not ascended.
Toka ulifikia ile level upo, umeona kama umefika.
Since you reached the level you are, you consider that you have already yet reached.
Haujafika.
You have not yet reached it.
Kuna level ya juu.
There is another above level, more than where you are.
Kupita ile umefika.
Paulo alikuwa mbinguni, lakini sio mwisho wa mbingu.
Paul was in heaven, but it's not the end of heaven.
Upako ulionayo
The anointing you have,
Haitaishia mkunena kwa lugha tu.
not in end to speak in tongues.
kuna zaidi ya pale.
There is above levels.
Umeongea kwa lugha miaka ngapi?
You speak in tongues how many years?
Miaka 10.
10 years.
Baba, baba, baba.
Ba, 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 ba.
Sio tu pale Mungu alikuita kufika.
Not only that point. God is you.
Mafuta ulionayo ni ya zaidi ya pale.
The times you have is above of that level.
Wakati njoo huu ya kupanda.
The time is now to ascend.
Mama panda, dada panda.
You ascend. Sister, ascend.
Kuna vitu unatakiwa uvione.
There are things you're supposed to see.
Kuna vitu macho yako yanatakiwa ivione.
There are things your eyes are supposed to see. You can't see them if you don't ascend.
Hautaviona kama uyapanda tu.
You can't see them in the level you have.
Hautaviona kwa level ulionayo. Panda, panda, panda.
Ascend. Ascend. Ascend.
Kuna sehemu Mungu anakusubiri.
Ascend. There is the place the Lord is waiting for you. And if you're ascending,
Ukipanda, maono yako itabadilika.
even your vision will change.
Ukipanda kuona kwako kutabadilika.
If you're ascending, your seeing will change.
Ukipanda magonjwa itakuachia.
If you're ascending, disease will lose you.
Ukipanda makamba itakatika.
If you're ascending, chains will be cut off.
Ukipanda walozi watakimbia wenyewe.
If you're ascending, witches will run away from you. If you're ascending, doors will be opened.
Ukipanda milango yatafungulika. Shida yako dada, haupende kupanda.
Your problem, sister, you have not ascended.
Achana na mambo yanakulilisha.
Leave those things.
We panda tu.
You just ascend.
Na kuombea jioni ya leo, Mungu akusaidie.
I pray you this evening. God help you.
Panda tena.
Ascend again.
Mungu akusaidie.
God help you.
Panda tena.
Ascend again.
Kama unaomba lisali moja, omba masaa 4.
If you pray an hour, you pray 4 hours.
Kama unaomba masaa 4, omba tena masaa 6.
If you pray 4 hours, pray 6 hours.
Kuna vitu Mungu anataka kuoneshe.
There are things God wants to show you.
Kuna vitu unatakiwa uvijue.
There are things you're supposed to know.
Kuna vitu lazima vibadilike.
There are things must be transformed.
Lakini panda.
But you ascend.
Mama panda.
Ascend, mother.
Dada panda.
Ascend, sister.
Wa malaika wanakusubiri wafanye kazi kwa ajili yako.
Angels are waiting for you to do the work for you.
We panda tu.
You just ascend.
Acha wanaokudharau waendelee kukudharau.
Stop those who are despising you. You just ascend.
Wewe panda tu.
If you ascend, if you have the name different from the name people gave you.
Ukipanda utapata jina tofauti na ile jina watu walikupa.
If you ascend, God will give you name different of what the people know.
Ukipanda Mungu atakupa jina tofauti na ile watu wanakujua. Hey, take it.
Jesus. Chukua.
Panda dada, panda.
Ascend, sister. Ascend.
Sehemu umefika sio mwisho, sio mwisho.
Don't think it's not indie. It's not indie.
Mwito unayo, mafuta unayo, lakini haujapanda.
You have the calling. You have anointing. But you have not ascended yet.
Ni wakati wa kupanda.
It's a time to.
Ndio maana unasikia Yesu alipomkuta Petro baharini, Petro anamwambia nimefanya siku 3 sijapata chochote.
That's why you hear. Once Jesus met Peter in the sea, Peter said, I've done 3 days. I've not seen anything.
Yesu anasema mahali ulitupa nyavu sio pale panatakiwa.
Jesus said, where you put the net, it's not where you supposed.
Tupa kwa undani sana, tupa kwa uketo, panda katika uketo.
Just threw it far away. Through in the deeper. Ascend in the deep.
Toka level ulionayo mama, nenda level nyingine.
Come out from the level you have. Ascend another level.
Unalialia kwa sababu uko level moja na maadui yako.
You are crying because on the same level. Ascend.
Unapambana vita kwa sababu unapambana kwa level ya maadui yako.
You fight the battle because you fight in the same level of your enemies.
Panda zaidi ya level ya maadui yako.
Ascend above your enemies.
Panda zaidi ya mali wao wanafikia.
Ascend above the way they reach.
Kuna vitu vitachia.
There are things to lose you.
Weka mkono yako juu.
Put your hands upon your head.
Ni wakati wa kupanda hatua.
It's the time to ascend.
Wale walijua kupanda, ni wakati wa kupanda hatua.
Those you doesn't know how to ascend, you must ascend.
Wale walijua kupanda, ni wakati yako ya kupanda.
Those you know to ascend, it is the time for you to ascend.
Wale walijua kupanda, wa malaika weko hapa wakiwasubiria kupanda.
Those you didn't know how to ascend, angels are here, are waiting for you to ascend.
Panda.
Ascend.
Panda mama, panda hatua mama, usiangalie umaskini yako.
Be blessed. Ascend. Don't consider your poverty.
Panda hatua, panda hatua.
You just ascend. Ascend.
Sema ndani mwako, ninapanda hatua, nakataa umaskini, napanda hatua.
Speak in your heart. I ascend. I deny poverty. I ascend.
Kama
Wakati wako naimba, sitakwambia ingia maombi.
Once they sing, I will not say to you, pray.
Wewe mwenyewe utaomba.
You yourself will pray.
Tokobunda na nzoto, tokobunda na moi, biso tokobunda na nzoto, tokobunda na moi, tumba ya bandoki, papa yeyo, tumba ya bademo, eimesi. Ngai nazobunda na nzoto, ngai nazobunda na moi, biso tokobunda na nzoto te, tokobunda na molimo, tumba ya bandoki, eimesi ye, papa ye, Zambalo. David abundaki na nzoto, David abundaki na moi, ngai nabundi mpe na nzoto te, nazobunda na molimo, tikanga na longe, papa ye yo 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 yo, tumba ya bademo Yesu kolo na ngai yo, pesanga makasi Nzambe nalonga bitumba, yanga nguya ya kokweyisa banguna, ngai nazobunda na nzoto,
Wale wote wako kwenye sababu na shetani.
nazobunda na molimo, tumba ya bademo, Esi ye, papa ye, masi ye, nayebi sunganga, Nkolo sunganga, papa sunganga, na ntango ya pasi, sunganga ye Nzambe ye sunganga, Nkolo sunganga, na ntango ya pasi yo sunganga ye,